Kaka, kwa kile nilichokiona kwa yule mtoto natamani kuhama, maana kilichomkuta yule, yeye nahisi kama na sisi kitatukuta.
Mimi kwanza siamini. Unajua dada, muwe mnatafuta na vitu vya kusingizia. Kitoto kilivyokuwa kizuri kile, kitoto kidogo vile, yani sura yake haifanani kabisa na ushirikina. Angalau ungeniambia hata yule babu yake, unajua lile babu yake lile lina sura ya kishirikina. Hata mimi ningekubali kwa sababu sura yenyewe inaongea kabisa ili zee shirikina. Lakini mtoto mdogo, kitoto kizuri kama kile, wewe unafanya mimi niamini nilichokuwa nafikiria. Wewe hukwenda kwenye kuni, wewe utakuwa umeenda kupuyanga huko, afu hapo unanitengenezea story. Yaani ni kuamini kwa story zako za kijinga kijinga kama hizo. Hiyo si movie hiyo unaniambia ndugu yangu. Eti mtu kapotea. Tangu nazaliwa hivi sikuwahi kuona hata kuku anapotea. Mtu anapotea vipi?
Kaka, unadanganyika na rangi. Yule mtoto ni mdogo, ni mweupe ndio, lakini ana mambo makubwa. Alafu kaka, unatakiwa uniheshimu. Unaniambiaje mimi nimetoka kudanga? Una uhakika? Mimi nimetoka kutafuta kuni na hiko ndio nilichokutana nacho. Kwani uniamini?
Tafuta watu wa kuwaongopea, lakini mimi usiniongopee kabisa yani. Na siku nyingine dada, unapoondoka hapa nyumbani hakikisha unambeba mtoto wako. Mimi siko hapa kwa sababu ya kulea watoto wako. Huyo mtoto maskini ya Mungu sijui ana shati mbili, aliyekuzalisha haleti hata nguo. Unahangaika kutafuta wengine wa vichakani. Na hapa bado sijahesabu kuku wangu. Nikihesabu kuku wangu nikikuta amepungua hata mmoja, wewe na mlinzi wako huyo mtoto huyo mtalipa kuku wangu.
Odi. Odi. Ah, bwana Upepo. Ah, shemeji, habari za saizi?
Salama.
Shemeji, nimemkuta Upepo.
Wa nini?
Kuna kazi imepatikana kule. Kwa hiyo nimempitia twende tukatishe. Najua tukitoka kule tunakuwa wote watamu.
Mume wangu afanye kazi hizo.
Ah, shemeji, hebu acha masiala bwana. Kila siku miaka zote tunafanya kazi hiyo. Leo unaniambia afanye kazi hiyo. Hebu acha masiala. Hebu nitie kama yupo ndani nitie tukafanye kazi bwana.
Nimeshakwambia mume wangu afanye kazi hizo. Kama alikuwa anafanyaga enzi hizo, sio hizi za sasa. Sijui umenielewa?
Sawa, utamwambia nilikuja ila.
Ondoka.
Lakini shemeji,
Naomba ondoka.
Changu. Mbona kama nimesikia sauti ya Soni hapa, kaenda wapi?
Wewe, Soni gani alokuja hapa? Kati alikuja amua kuulizia hela zake.
Mke wangu, nilikuwa nasikia masuala ya kazi kabisa pale.
Wewe. Wewe, hapa hamna kazi, naomba rudi ndani.
Mke wangu, wewe unavuna tutakula nini?
Wewe naomba rudi ndani.
Mwanangu, mkeo alikuja hapa alisema wewe uzungumze. Nini kilikukuta mpaka ulikuwa uzungumze?
Mama, mke wangu alichokuambia ni kweli. Kuna changamoto ilinikuta, nikajikuta nashindwa kabisa kuongea.
Shida ilikuwa ni nini? Maana mimi ninachokijua mwanangu, wewe huna tatizo lolote.
Haupaswi mama kuifahamu. Ila cha msingi nitakao ushukuru tu mwanao mimi naongea.
Kwa hiyo mimi mamako sitaki kujua. Nani anatakiwa kujua?
Naomba nielewe tu mamangu. Na kama nitaweza kukuambia wewe, jua napoteza kabisa maisha yangu.
Mwanangu, usinifanye mimi mtoto mdogo.
Kama hutaki kuniambia nini kilikukuta, basi matatizo yenu mwe mnamalizia huko huko. Unanipa mawazo mimi na kufikiria wewe, afu unashindwa kuniambia nini kilikukuta.
Kwani mama usichoelewa hapo kipi yani? Mimi nishakwambia tayari kwamba nikiweza kukwambia wewe mimi nakufa. Upo tayari mimi nikwambie ili mimi niweze kupoteza maisha yangu?
Ah, hutaki kuniambia mimi, basi baki na siri yako.
Mama.
Mambo shoga yangu.
Safi.
Vipi, mbona umekaa porini peke yako?
Wewe acha rafiki yangu. Na watafuta wadogo zangu, wameondoka nyumbani bila kuniaga. Nimewatafuta kweli, sehemu zote wanazochezaga, sehemu zote wanazoendaga, ila sijabahatika kuwaona. Nimezunguka sana, na maana naona nimekaa hapa chini, nimechoka.
Da, pole sana shoga yangu. Lakini mimi wadogo zako nimewaona.
Umeona wadogo zangu?
Ndio.
Wapi?
Nilipishana nao akiwa na Leisam. Kibaya zaidi, amewatanguliza mbele, yeye akiwa nyuma na fimbo, sijui anaenda kuwafanya nini.
Mungu wangu. Sio atakwenda kuwafanya nini wadogo zangu? Basi naomba unipeleke rafiki yangu. Mimi kule naogopa kwenda mwenyewe.
Shoga yangu, huo msala kwako, mimi hapana. Wewe mimi nishakwambia sehemu alipo uende mwenyewe.
Ah, Soni huyo. Hapo unaona ile mnene kidogo.
Ndugu yangu, tajiri wewe, ushatuachia mikazi migumu. Sasa ufanye mikazi migumu tena.
Mwanangu unakosea unavyosema hivyo. Yaani unavyoniona hapa mwanangu sielewi. Toka asubuhi nilikuwa nina buku hiyo. Yaani kwenye kuzunguka zunguka kwa mitikasi yangu nimekula 300, hapa mfukoni nina 700. Alafu nikicheki na mazingira ya nyumbani kwangu kwa ile hali aliyokuwa na mke wangu, babu, kichwa kinalipuka.
Bwana Upepo, mimi nimekuja kwako. Ila sikukukuta, nikamkuta mke wako. Nikamwambiaje kama mume wako yupo? Sawa, mwambie twende ukafanye kazi. Cha kwanza akasema haupo. Cha pili akasema kazi ngumu wewe ufanyi. Kanithibitishia kabisa wewe kazi ngumu saizi umeshaachana nazo. Na ndugu yangu, siku ya leo umekosa hela. Tumepiga watu hawa wawili. Bosi alitoa 75. Mimi 35, Loni 35. Kwa hiyo saizi bwana maji maji kidogo nashtua shtua. Ila pole mwanangu, pole. Kabuku haka hapa ndugu yangu, utashtua shtua na wewe.
Nikajua mwanangu anataka kunitoa hata 10,000 au hata 5,000. Unatoa buku hii rafiki yangu.
Sema unajua nini? Mke wako jao anakukosesha hela. Tumbo lenyewe lile lishaanza kushuka. Poa, baadaye bwana.
Hapa kweli hivi kwanza nijiulize, hivi yule mwanamke hivi kweli nilimtongoza mimi au nilitafutiwa tu kwa kuwa umri wangu umeenda? Hakika hapa nimepatikana upepo. Lile sio jike, bali lile gumegume. Yaani jike katika jike, gumu bishi kuelewa lile. Yaani akili zake sijui nazipelekea wapi. Eh? Kila nikilielekeza pita kulia linapita kushoto. Majike kama ndo maana tunatelekezaga tu. Hivi nifanye nini kwanza hii?
Dada, unajisumbua. Hicho kitu hakiwezekani. Unapoteza muda wa bure.
Mdogo wangu, hamna kitu kibaya kama kuchukiwa na watu. Mimi nahangaika huko na kule ili watu wakupende mdogo wangu, wewe huoni?
Sina shida ya kupendwa na watu. Kama hawanipendi waache. Na wewe ukiendelea na ubishi wako, siku nyingine sikusaidii.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa, lakini vitu unavyofanya hivyo sio vizuri. Unaua watu wasiokuwa na hatia. Mimi sipendi mdogo wangu, naumia na sitachoka kupambana. Lazima hizi nguvu zitoke kwenye miili yetu. Nitahangaika huku na kule, hizi nguvu zitoke kwenye miili yetu. Naomba nielewe mdogo wangu, tusaidiane wote kwa pamoja ili tuziondoe hizi nguvu. Mbona unielewi? Kila siku nakwambia hivyo mdogo wangu,
Niache, naona unanipigia kelele.
lakini mdogo wangu mbona nielewi jamani? Kila kitu nachokifanya nielewi.
Umelegeza mtumbo tu. Sasa umelizika. Yaani kazi zinakuja mpaka hapa nyumbani. Alafu unadanganya. Eti wadai mikopo akina Muha amekuja. Wewe ndio unalipa madeni mundani kila siku. Katika siku umeniuzi. Yaani leo mke wangu umeniuzi kweli kweli. Yaani watu wanaletea kazi mpaka nyumbani, wewe unawafukuza. Na unaelewa fika hali yetu ya humu ndani ikoje? Wewe.
Unajua unanipigia makelele. Kama unataka ndimu sema nikupe. Yaani mimi sitaki kelele. Mwanangu hapa katulia tuli. Umerudi sasa unaanza kelele. Ili amke ekaeka nianze nawe mimi, si ndio? Hivi mbona hutaki niishi kwa amani wewe baba? Wewe.
Lakini mke wangu, unachokifanya sio sahihi. Kazi zinapokuja hapa nyumbani mke wangu, yapaswa uniambie. Kipato unachokipata mimi, basi jua ndo faida yako wewe mke wangu. Sasa mimi nisipotoka mke wangu, natambua hichi chakula kilichokopo ndani kitaisha. Haya, ona sasa nimekutana na Soni huko. Ananitambia na hela ko, kazi yenyewe kumbe ilikuwa ya muda mchache sana. Kwa nini lakini mke wangu, kwa nini?
Alafu wewe jiangalie wewe. Umeona hichi kisu? Nitapulula ya masikio yote ili unisikie vizuri. Sijui umenisikia?
Yaani kama ni mimba, watu wanasemaga ikifikiaga miezi 8 7 inakuwaga ni wakorofi korofi sana hao watoto. Basi mke wangu huyo mtoto kaka nizidi. Hiyo mimba kiboko.
Ondoka. Ondoka. Unanitia chefuchefu mimi hapa.
Na mke wangu bwana umezidi bwana. Yaani natamani nikupige ila ndio hivyo tunakuonea imani.
Upepo. Upepo.
Bwana ushaanza kelele.
Kwa unakuja uji. Uje. Sasa ngoja nije kung'oa masikio.